Mchana wa leo tunatembua mtandao wa mamlaka, kifo na fumbo la mahakama, huku mfumo wa haki nchini Kenya ukizidi kutumbukia katika idadi inayoongezeka ya kesi za mauaji zilizonaswa kisiasa. Kiini cha yote, mshukiwa anayeitwa Philip Nahashon Aroko, mbunge aliyeuawa, na mtandao wa uhalifu unaoaminika kuwa umefungwa kwenye korido za juu zaidi za ushawishi. Kesi hizo zimetikisa imani ya umma katika utawala wa sheria, na leo tunakuletea kila hali, kila maelezo yaliyokadiriwa. Mahakama ya Juu Jumatatu ilibatilisha uamuzi wenye utata uliotolewa na mahakama ya hakimu mkuu katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta kubatilisha dhamani iliyotolewa kwa mshukiwa wa mauaji Philip Aroko. Hakimu Kavenza aliyeongoza uamuzi huo aliona ombi la upande wa mashtaka kuwa halali, kuidhinisha kesi hiyo kuwa ya dharura na kuruhusu kuzuiliwa kwa siku 7 zingine kwa Aroko. Jaji alitaja uchunguzi unaoendelea na nyeti kuhusu mauaji ambayo hayakutajwa lakini yanayoripotiwa kuwa ya kiwango cha juu. Aroko sasa anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Kileleshwa hadi Mei 26. Upande wa mashtaka ulitahadharisha kuhusu uwezekano wa kuzuia kwa haki, ikielezea hofu kwamba Aroko huenda akaingilia mashahidi au mshtakiwa mwenzake ikiwa ataachiliwa mapema. Mabadiliko hayo sasa yanaleta lenzi mpya kwa msururu ambao tayari unatiliwa shaka wa matukio yanayozunguka uchunguzi huu wa mauaji. Nikirejelea chapisho mtandaoni, Court revokes bail for Philip Aroko, ordered extended detention in murder probe. The High Court overturned a decision by the Chief Magistrate's Court at Jomo Kenyatta International Airport, JKIA, to grant bail to Philip Nahashon Aroko, a key suspect in an ongoing murder investigation. In a ruling issued Monday, Justice Kavenza found merit in the prosecution's application to detain Aroko for an additional 7 days to facilitate ongoing investigations. The judge found the request to be reasonable and proportionate, considering the delicate nature and extent of the ongoing investigation. Wakati huo huo, wachunguzi wanakaribia kubaini kile ambacho kinaelekea kuwa moja ya mauaji tata ya kisiasa katika historia ya hivi majuzi ya Kenya, mauaji ya kikatili ya mbunge wa Kasipul Charles Ong'ondo Were. Mbunge huyo aliuawa kwa kupigwa risasi Aprili 30 na kuviziwa wakati wa msongamano wa magari jioni katika eneo la barabara ya City Mochari kwenye barabara ya Ngong. Kulingana na vyanzo vya polisi, mauaji hayo yalikuwa sahihi, yalipangwa na yalitekelezwa kwa ufanisi mkubwa. Siku chache zilizopita, wapelelezi walimkamata vibaya Amos Barasa Kasili, mwendesha pikipiki ambaye aliwahi kuwa dereva aliyetoroka wakati wa shambulio hilo. Akiwa amekamatwa Kibera, Kasili alipatikana akiwa na pikipiki halisi iliyonaswa kwenye CCTV, namba ya usajili KMFZ 413W. Inasemekana amekiri, akikiri kuwa alilipwa shilingi 50,000 ili kumpasha muuaji na kutoroka eneo la tukio. Sasa anazuiliwa chini ya ulinzi mkali huku kurugenzi ya upelelezi wa makosa ya jinai ikichunguza zaidi utambulisho wa wahusika wakuu wa mauaji hayo. Lakini hii siyo mauaji ya kawaida ya kukodisha. Wachunguzi wanaamini kuwa wimbo huo wa mbunge Were uliratibiwa na mtandao wa hali ya juu, huenda ule unaoweza kupata wafadhili wenye nguvu na wadadisi wa kisiasa. Maafisa wa DCI wameashiria uhusiano kati ya baadhi ya washirika wa Were na maafisa wakuu, wakipendekeza kwamba usaliti wa ndani ungeweza kuchangia katika shambulizi hilo. Huku washukiwa zaidi wakikusanywa, akiwemo afisa wa polisi anayedaiwa kuhusika na upangaji huo, kesi hiyo inazidi kushika kasi. Uwezekano na kuwa na nia za kisiasa zenye mizizi mirefu unaendelea kutanda juu ya uchunguzi huo na kuzua maswali ambayo sasa yanafikia hatua za bunge. Katika maendeleo yanayohusiana na mahakama, mahakama sasa inapitia ushughulikiaji wa kisheria wa kesi nyingine inayomhusisha Abel Ochieng almaarufu Dave Kalo, mkurugenzi wa mamlaka ya ustawishaji wa bonde la Ziwa. Ochieng anayeshtakiwa katika kesi tofauti lakini nyeti kwa usawa, amepinga kufikishwa kwake katika mahakama ya JKIA. Kupitia kwa mawakili wake, anadai ukumbi huo ulichaguliwa kwa kufuata taratibu za kawaida za kisheria. Wakati wa kesi, Jaji James Wakiaga alihoji ni kwa nini DCI ilichagua kumwasilisha JKIA badala ya mahakama ya Kibera au Milimani. Upande wa mashtaka ulitetea uamuzi wao ukitaja vitisho, machafuko yanayoweza kutokea na uhalifu uliopangwa unaohusishwa na kesi hiyo. Nchini kote, hasira ya umma inaongezeka huku viongozi wa upinzani wakidai kuwa taasisi za serikali zinatumiwa kunyamazisha vitisho vya kisiasa. Huku gavana Natembeya akikamatwa kuhusiana na kesi tofauti ya ufisadi na kiongozi wa DCP Rigathi Gachagua akidai njama za mauaji, mvutano kati ya serikali na upinzani uko juu. Waangalizi wanahofia kuwa huenda nchi inaingia katika awamu ya vita vya kisheria vinavyochochewa kisiasa, huku msako wa kutafuta haki ukiendelea. Macho ya taifa yanasalia kutazama maeneo ya mamlaka, vyumba vya mahakama vya Nairobi na kumbi za kimya za vituo vya polisi vinavyowashikilia washukiwa ambao wanaweza kuibua au kuzidisha kashfa mbaya zaidi za kisiasa nchini Kenya.
Naam, asante sana mwenzangu studioni. Na mtazamaji, kulingana na chapisho hilo la Citizen TV lilinukuliwa likisema, "The court emphasized that the extended detention was a temporary measure designed to allow investigators to finalize key leads without jeopardizing Aroko's fundamental rights. Aroko will now be held in custody at Kileleshwa Police Station until May 26, 2025, pending further investigation. Last week, the Chief Magistrate's Court granted Aroko bail with the condition that he not interfere with witnesses or co-accused persons in the case. The High Court decisions overturns that ruling, reinforcing the prosecution's concerns about possible obstruction of justice. Authorities have yet to reveal additional details about the murder investigations, but sources close to the case say Aroko is a person of interest in connection with a high-profile homicide." Mtazamaji, kulingana na jarida hilo lililochapishwa na Citizen TV lilisema kwa lugha ya Kiswahili, mahakama ilisisitiza kuwa kuzuiliwa kwa muda mrefu ni hatua ya muda iliyoundwa ili kuruhusu wachunguzi kukamilisha hoja muhimu bila kuhatarisha haki za kimsingi za Aroko. Aroko sasa atazuiliwa katika kituo cha polisi cha Kileleshwa hadi Mei tarehe 26 mwaka huu akisubiri uchunguzi zaidi. Wiki iliyopita mahakama ya hakimu mkuu ilimwachilia Aroko kwa sharti la kutoingilia mashahidi au washtakiwa wenzake katika kesi hiyo. Uamuzi wa mahakama kuu unabatilisha uamuzi huo na kutia nguvu wasiwasi wa upande wa mashtaka kuhusu uwezekano wa kuzuiwa kwa haki. Mamlaka bado hazijafichua maelezo ya ziada kuhusu uchunguzi wa mauaji hayo, lakini vyanzo vilivyo karibu na kesi hiyo vinasema Aroko ni mtu anayevutiwa kuhusiana na mauaji ya kiwango cha juu ya mbunge huyo wa Kasipul Charles Ong'ondo Were. Naam, kumbuka kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Ukifanya hivyo utakuwa kwanza kuwa notified kila wakati ambapo Simulizi Media itakuandalia ripoti ama taarifa mpya. Vile vile bonyeza box hicho kwenye skrini yako kitakuelekeza katika video yetu mpya ambapo utapata taarifa ama ripoti ambazo zimechipuka sasa hivi.